Meseji tatu za mwisho, muda wangu hauniruhusu kabisa. Nisome kama Luka Nzenge, mama Kandawali na maharage na wakaribisha City akiwa Italagwe. Na hema mpaka nashindwa kusoma message jamani, nilikuwa nacheza. Najua nyimbo nyingine hizi kwa kweli zinabariki sana. Nilikuwa nacheza hapa basi hoi hoi binti Habani. Okay, anasema Pendo Filipo na Amani akiwa Nyasi na Samwi na Godi Mutambuki pamoja sana hapo studio. Ukimaliza kusoma message panda basi uje tule. Haya bwana. Mchana wa furaha mezani pana ugali na gwala. Wakaribia wafuatao: Amani Nzuli akiwa Nyasi, kidogo akiwa Machau, bila kusahau kaka Alex akiwa Ngosha au Ngosha akiwa Matale. Meseji yangu ya mwisho anasema naitwa Sai Mukal kutoka kule Mtega Isinda. Mezani leo kuna ugali na mboga ya samaki, pembeni kuna nini? Kuna ndizi. Na wakaribisha wafuatao: rafiki yangu Frenki Sekabigwa, Baba Fadhili pamoja na Akisa kutoka kule Mfuru, bila kusahau Joyce. Nawaambia karibuni tupate lunch. Ujumbe tusahau kuomba. Okay, asante sana, Mungu akubariki. Asante kwa kuwa pamoja nami kuanzia saa 4 kamili mpaka muda huu ni saa 7 kasoro dakika 4. Mungu akubariki sana. Endelea kusikiliza Top Radio FM. Tufahamu tukutane tena siku ya kesho. Leo ni siku ya Jumatano. Mwalimu Christopher Mwakasege anaanza semina yake siku ya leo pale katika viwanja vya sekondari, shule ya sekondari ya Morogoro. Kwa hiyo unakaribishwa sana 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 sana. Na mimi nikitoka hapa naliunganisha huko moja kwa moja na mwenzangu hapa Joyce Luta. Kwa hiyo unakaribishwa sana sana sana. Lakini pia nikwambie tu muda si mrefu nakuletea Shehena aweze kuzungumza naye kwa dakika chache. 7 kamili taarifa ya habari kutoka DW Ujerumani. Bye bye. Naitwa Riziki Hoza, Mungu akubariki.
Msikilizaji, ni kukaribishe katika kipindi kizuri cha mambo ya ujasiriamali ambacho kinaletwa kwako na wale nguli ufundishaji ujasiriamali, si wengine nao ni Shehena General Supplies Company Limited kutoka kule Dar es Salaam. Ni kwamba Shehena General Supplies Company Limited kutoka kule Dar es Salaam inakuletea mafunzo ya ujasiriamali wa kilimo, biashara, ufugaji, uanzishaji wa viwanda mbalimbali kule nyumbani, na nikujuze tu ya kwamba mafunzo haya yatakuwa katika ukumbi wa Social Education Center, ukumbi uliopo karibu na kanisa kubwa la Mtakatifu Patrick hapa mkoani Morogoro. Ni kuanzia siku ya tarehe 18 hadi tarehe 20 ya mwezi wa 6. Mafunzo yatakuwa ni siku tatu. Kiingilio itakuwa ni shilingi 30,000 tu, na mafunzo haya yataanza majira saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana, na kutoa kiingilio ni kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 18 ya mwezi wa 6 2018. Mada zitakazofundishwa ni kilimo cha matikiti, nyanya, vitunguu, mpunga na matunda. Pia miti ambao ya muda mfupi, miaka 4 unaanza kuvuna na kupata pesa. Lakini pia tutafundisha namna ya kupima udongo kama una asidi au tindikali, ufugaji wa kuku wa kienyeji, chotara, kuku wa kisasa, ikiwa ni pamoja na kutaga mayai mengi sana na kuwakinga na mwewe. Pia.